Lakini watu hawajui, ili uweze kufanikiwa, especially ukiwa mwanaume, inatakiwa uwe na miko, au tuseme wanasema uwe na principle fulani.
Mm. Mm. Mm.
Na hela mzee haikai sehemu ambayo mtu ana miko.
Sure.
Na kuna mwanamke unaweza ukaa naye ukafungukiwa, na kuna wanawake ambao unaweza ukaa naye ukawa unatumia.
Mm.
Sasa watu hawaangalii material, watu wanaangalia physical, kwamba huyu mwanamke ana style hii, ana mwili huu, ana nini. Wale wanawake wale wenye kutunza nyumba, kutunza familia, ambaye ni mama, yani ni binti lakini ukimwangalia mindset yake ni mama, watu hawataki.
Nyama nyama zile. Mm.
Watu wanataka kuoa repetition, kwamba huyu ni maarufu kiasi gani, analeta nini kwenye table.
Mm.
Mwanamke hatakiwi kuleta chochote kwenye table, anatakiwa yeye akae kwenye table.
Mm.
Sasa wewe una kidogo, una kikubwa, lakini unatakiwa yeye akae pale kwenye table na yeye agenerate ile table. Yeye asije na chochote.
Mm.
Yeye akija pale kwenye table lazima table yako ibadilike. Kama
Na ukipata mwanamke ambaye anaweza kukusupport katika kuleta chochote kwenye table, hiyo ndoa inakaaje?
Ni katika ndoa ambazo zinaweza zikadumu muda mrefu ikiwa wewe unatambua kwamba yule mwanamke sio tishio ila ni msaada.
Mm.
Yaani wewe ndo unatakiwa mindset yako iwe vizuri.
Mm.
Kwa sababu mwanamke ambaye anakuja kukusaidia wewe ni asilimia tuseme 60 za wanawake ambao wako duniani. Wanakuja kukusaidia, kukutoa wewe katika step moja kwenda step nyingine, ambao ndo sisi Mungu ametuumba.
Step nyingine.
Sisi kazi yetu sisi ni kumultiply.
Mm.
Chochote ulichonacho sisi tunakiongezea mara mbili yake.
Thamani. Mm.
Kwa ukisha